Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, leo ninakuletea maudhui mujarrab salatu sunnati zawal. Ninakuletea swala ya suna ya zawal, suna ya kupinduka kwa jua. Swala hii ndugu zangu wapendwa watazamaji, inaswaliwa nyakati za saa 6:30 mchana kabla swalati adhuhuri kwa muda mchache. Inaitwa sunnati zawal, sunnati salati zawal ama salatu sunnati zawal. Swala hii ndugu yangu mpendwa mtazamaji, itumie kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tahqiqul umniyat, utapata kile ambacho unakitarajia kwa Allah tabaraka wa taala. Wa kullama tatamanna, na kile unachokitamani cha kheri fi dunia wal akhirah, katika dunia na akhirah, basi wallahi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala na kwa kuswali swala hii, basi Allah subhanahu wa taala atakupatia kile unachokihitajia. Wa hiya rakaataini, sunna hii ya salati zawal inaswaliwa raka mbili tu kabla dhuhur, kabla ya dhuhuri, yani bimaana raka ya kwanza utasoma alhamdu na sura yote unayoitaka wewe, lakini pia raka ya pili utasoma hivyo hivyo alhamdu na sura unayoitaka wewe, kisha utatoa salam. Na swala hii inaswaliwa kabla dhuhur bila hadha, kabla ya dhuhuri kwa muda mchache, baada zawali shams, baada ya jua kupinduka upande wa magharibi, kama qala sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wa hadhihi saa tuftahu abwabu samai, na muda huu wa jua kufanya zawali, yani kupinduka upande wa magharibi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muda huu ama saa hii ndio saa ambayo milango ya mbingu inafunguliwa na Allah jalla jalalu, wa duau yakunu mustajaba, na dua muda huo inajibiwa. Ndugu yangu katika imani, swala hii hatutakiwi kuikosa katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Una shida yoyote ndugu yangu, una mazito, una ya kwako unayotaka kwa Allah jalla jalalu, tumia swala hii ya salatu sunnati zawal, utakwenda kumaliza shida zako zote kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Swali rakataini sunnati zawali, utaratibu ni huu. Swali kwanza inapofika zawali, ukisha hakikisha imefika zawali saa 6:30 ama saa 6 na dakika 20 mchana, basi jua ukiona limepinduka upande wa magharibi, bimaana ukitaka kujua kwamba jua limepinduka upande wa magharibi, utaangalia kimvuli cha kitu ama mti ama kimvuli cha kitu chochote kile, utaona jua likishapinduka upande wa magharibi, kile kimvuli kinakuja upande wa mashariki, basi ujue hapo tayari jua limeshapinduka liko upande wa magharibi. Ama ukiona kimvuli kiko sawa sawa na kama ni mti ama kama ni kitu chochote, basi ujue hapo jua liko katikati. Hapa haturuhusiwi kufanya ibada. Kwa hivyo inatakiwa kwanza jua lifanyaje? Lipinduke. Likishapinduka jua, basi pale tayari unakuwa sasa unaswali raka mbili zako pale za sunnati zawali. Na baada ya hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, wa baada dhalika salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam 10 marat, utamswalia mtume mara 10 tu. Baada ya kuswali hiyo sunnati zawali raka mbili, kisha utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10 tu. Utasema Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallama mara 10. Thumma istighfar, kisha utaleta istighfar 10 marat, kisha istighfar astaghfirullah wa atubu ilayhi utaileta pia mara 10. Na baada ya hapo tad'u Allah hajataka, utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja yako pale. Wa du'a yakunu mustajaba. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, dua inajibiwa, hakuna kipingamizi chochote, inatakiwa uwe na ikhlasi tu khalas. Sasa kazi hii ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ifanye ndani ya masiku haya ambayo tunayo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Una jambo zito, una kitu unachokitaka cha kheri kwa Allah tabaraka wa taala, basi fanya kazi hii ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utafaulu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusahau kushare na wengine wapate faida hizi. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.